Aviator. Rusha ndege ushinde. Wapi utatua? Uamuzi ni wako. Aviator inapatikana kupitia pmbet.co.tz.
Cabin manager speaking. On behalf of Egypt Air, member of Star Alliance, the codeshare with Etihad Airways, Captain George Gergis and the crew members on board Egypt Air Boeing 737-800 flight number 842 to Cairo Airport.
Bana, hapa ni Egypt Air, Egyptian Air, tuko ndani ya chombo na safari inaenda kuanza muda mfupi kutoka sasa kuelekea kule Misri, Egypt, kumfuata mnyama ambaye anaenda kuumana na Al-Masry pale Suez Canal.
The cabin destination Dar es Salaam, airport to Cairo Airport is 6 hours.
Kwa hiyo tumejaa tayari kwenye chopa, mwewe unapaa muda mfupi.
Timing around 50 to 37,000 feet.
Hii sio chopa, hii ni mwewe.
Requested departure for seatbelt. Put your seat back for position so the table in front of you and open your
Mwewe unapaa. Wanasema kilomita 100,000 kutoka usawa wa bahari.
Refrain from smoking worldwide.
Moja kwa moja hao tunapepea kwenda kumwangalia mnyama mkali zaidi mwituni, Simba Sports dhidi ya Al-Masry.
And smoking electronic devices. Egypt Air wishes you pleasant flight.
Ni miongoni mwa mechi nzuri nzuri sana kwa sababu Simba anaenda kuandika rekodi mpya, rekodi nyingine tena, rekodi ambayo wengi wanaisubiria kwa hamu kwelikweli.
Thank you. حضرة الركاب، تركوا بعض الخدمة ثم تعليمات القيادة والأمان على متن هذه الرحلة، والمرجو الانتباه حرصا على سلامتكم. شكرا. Ladies and gentlemen, safety demonstration please pay attention to the instructions for your own safety.
Ugenini wana Mavambo, wana Ngoma, wana Kagoma, wana Ahua, wana Mpanzu, wana Kibu, wana Kamara.
Thank you.
Kwa nini washindwe kupata matokeo? Kwa hiyo ni mechi nzuri sana, naamini kwa namna ambavyo tunasafiri tunaendelea kwenda kutiatia ubani, naamini wanaenda kupata matokeo katika mechi hiyo. Niko na pasi milioni bwana. Bwana we. Simba hajati.
Kama kawaida tumejipanga, tuko vizuri kwa nguvu zake Mwenyezi Mungu, naona tunaenda kupata alama tatu sahihi. Tukikosa tatu basi at least tupate moja yake. Nia tunayo, sababu tunayo, kama unavyotuona tupo ndani ya aeroplane Egypt Air, ndipo ndugu yako balozi wa Grand Care Tanzania Limited.
Toa sauti, unaogopa nini bwana?
Haina kuogopa sana, haina kuogopa na kuwa na enjoy. Si unajua tena ukiwa kwenye aeroplane lazima uwe unaongea kistaarabu. So huu sio uswakima ujue. Unaongea
Uso wa kima kwenda wapi?
so sehemu safari za pale ndani ndani tu ya Dar es Salaam sasa.
Tabora.
Hii ndio aeroplane. Kwa hiyo lazima kidogo uwe na nidhamu bro. Kwa hiyo namshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, kama unavyoniona ndugu yako, mipasi mingi mingi, pasi milioni.
Ndio. Bwana, uhakika mnyama anatoboa?
Niko. Target ni kutoboa. Target ni kutoboa, kikosi tunacho. Technical bench limetimia, viongozi wetu wako sahihi, wako vizuri, kwa hiyo sina shaka na yote kakaangu.
Ala. Unampa kazi gani Mpanzu kabisa wala?
Awakimbize tu, awakimbize tu. Akiwakimbiza tu anapata matokeo vizuri, na kule wasipokuwa makini kule Mpanzu ndo anakuwa man of the match. Man of the match.
Anakuwa man of the match kule.
Navyoona.
Hawafu Kibudenga.
Unajua.
Bwana, mbona umechagua upande wa dirishani? Hebu niambie siri ya dirisha.
Si unajua mimi mkongwe, mzee wa miaka mingi bwana, kwa ukikaa dirishani namna hiyo, lakini hii nawaambia hii haina kutema mate nje. Hii aeroplane utemi mate nje au kishoka, haina kishoka hii.
Utakuwa unachungulia chungulia chini.
Ndio maana yake kakaangu.
Asante sana.
Pamoja pamoja.
Bwana Mzalamo. Mzalamo. Hebu bwana. Bwana. Wewe umekaa dirishani ama umekaa wapi?
Hapa sio dirishani bwana.
Weka tu, jishikilie tu, shikilie.
Hapa sio dirishani.
Weka hapo hiyo.
Sehemu ya kawaida tu.
Sehemu
Sehemu ya kawaida, sio dirishani. Hii huwezi kusema kwamba utatema mate au nini.
Ngoja bwana. Mzalamo unakwama wapi bwana?
Basi shehe.
Unakuwaje kama nani kidulanzi hivi? Hapo sawa.
Kidulazi unamjua, usinichokoze bwana.
Tuambie Mzalamo. Umepanda kwenye nini? Uko kwenye nini?
Mwewe kama kawaida, mimi si mtu wa mwewe bwana.
Mwewe wa masafa marefu.
Haya masafa marefu haya. Sasa hivi wale ndugu zetu hauwaoni tena Terminal 3. Tumebaki sisi tu. Sasa katika ile zamu yao sasa tunaifuata sisi mashabiki nguli ambayo wazee wa ilipo tupo.
Mnatamba.
Kwa hiyo wao sasa hivi waishie kule kule kujisemea msemaji wetu Ahmed Ali. Wataishia kule kule Terminal 2. Terminal 3 utatuona sisi kama hivi.
Egypt hiyo.
Egypt ya. Tunaondoka.
Tunamfuata mnyama.
Al-Masry ana kazi kubwa mpaka kumfuata huko, basi tunaenda kumkekechua kule kule.
Sawa. Unaona unaambiwa kufunga nini?
Naye mkanda ndo muda wa kuondoka huko. Wa kuondoka.
Uko na mzee wa nani?
Niko na mzee wa saruti kama kawaida. Ana baya huyo. Anachungulia nje kidogo, heshima iwepo.
Bwana sasa. Nitakusaidia mwewe. Wewe unafanyaje? Mkanda umekataa?
Ukataa hivi vitu kwangu mimi sio vigeni. Hivi sio vigeni kwangu bwana.
Mpanzu anafanyaje?
Wana kazi kubwa kule ya kwenda kuhakikisha watu watawatoa pumu.
Watoto?
Watawatoa pumu kwa kuwakimbiza. Pumu kwa kuwakimbiza. Unajua ukicheza na yule lazima kidogo uwe na pumzi ya kutosha, kama mbavu nani, kama mbavu zako chache, balaa litakuwa zito.
Bana, tuko hapa ndani.
Attention cabin crew, doors into arm position.
Ko wana mpango wa kuja Terminal 3 au ndo watakuwa naelekea Terminal 1 kuelekea kule Tabore.
Tata.
Tabore. Wakati sisi tunakwenda zetu Masri, kwenda kuwakilisha nchi, kwenda kuwakilisha nchi ikiongozwa na mama yetu kipenzi Samia Hassan wa Suluhu.
Ndio. Ndio.
Hana baya, moyo wake mweupe kama tishu. Wenzetu wanahangaika na Chacha,
Chacha amefanyaje tena?
watajua wenye, sisi wala atimo.
Amumo kwa Chacha.
Tunapanda aeroplane, tunapanda aeroplane bro, na kwenda kwa jina wangu Musa, na huko ndo kulikotoka amri 10 za Mungu Masri hiyo.
Aeroplane. Hii haiendi Mwanza kuchukua dagai. Wewe bwana we.
Na huko na kwenda kwa Yusufu nabii, ndo alichonewa ile kanzu nyeupe na baba yake Yakobo. Katika watoto 12 Yakobo kwa yule mwanamke mmoja, sasa akawa na ule Benjamin na Yusufu. Yusufu akamtengenezea kanzu nyeupe, na kama unavyoona,
Ndio. Na wewe umepiga kazi kwa chini.
na lazima niende kwa Yusufu.
Leo lazima uende kwa
Kwa Yusufu.
sasa Yusufu utapata huo muda?
Nitapata, we nitapata. Misri mimi mkongwe
Maana wewe unaenda kwa ajili ya Simba, sasa kwa Yusufu.
bro, kule nakwenda kwa ajili ya utalii kwanza wa ndani ya Masri.
Ndio.
Alafu mengine ndio football. Najua football sisi hadi tushamaliza bro.
Tayari.
Tunatoka hatua moja tunakwenda hatua nyingine.
Ndio.
Nipo mzee wa mipasi milioni na enjoy nalinga kama nkilinga kama nkipita kama nkijidai vile.
Unapiga unagusa kama unaachia hivi.
Samahani jamani.
Sasa hebu tuambie. Mnaenda kucheza na Al Masry, timu ambayo iliwafanyia umafia 2018, lakini haikuwafunga ile kuwafunga kweli, ila ni kanuni tu iliwaondoa. Awamu mnakutana nayo, na Simba amepata rekodi nzuri tu, amecheza mechi zake katika mechi 6 alizocheza, mnyama akashinda 4, katoka sare 1, kafungwa 1. Ni mechi ya namna gani kwako?
Mechi yetu kwenye pesi, mechi itakuwa tafu, itakuwa nzito, lakini target yetu wanasimba kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Na isitoshe ukitaka kuangalia mwaka huu kwa kupitia mwekezaji wetu Mo Tajiri Kijana amefanya usajili ule ambao wa kutoka robo robo kwenda nusu finali mpaka finali. Ametuletea wachezaji wenye vitu vyote, wenye ball balance, wenye ball technique, wenye ball brain, wenye ball food, wenye ball speed, yani wenye ball zote zote ametuletea. Na ukiangalia bibiza mbona unapunguza bro?
Bibi tatu.
Vipi wamekutuma nini?
Ball balance, ball control, ball technique, ball brain,
Mbona sasa ball technique, ball brain, ball food, ball speed nini, ball nini?
ball juggle.
Ball, yani ball zimetosheleza, ziko ball kama 7 kama wiki hivi.
Na hizo ziko Simba tu.
Simba Sports timu zingine utapata wapi bro? Wewe utapata wakati una mchezaji kama Elie Mpanzu drill machine. Unapata wapi hizo bibi bro?
Volcanic eruption.
Una mtu kama B2 Bomba, Kibu Dennis, ndege moja ya Amerika design kama popo hivi ende.
Ndege.
B2 Bomba ndege moja ya Amerika ile design kama ndege yule popo ile.
Kibu huyo.
Akikaa namna satellite ya aina yoyote wala haimjui wala haimsomi. Hujui afu bro, na enjoy sana. Utumbo mpana pale kati kama unavyojua, sio mchafu, utumbo mpana tu.
Afu chini una mido mido zile.
Bro, yule anaitwa nayemfuata Misri Yusuf, wakili msomi Yusuf Kagoma.
Alikimbia hela za watu.
Bro, 30,000 na 10,000 tofauti bro. Na ndio maana Terminal 3 sio kama Terminal 1 bro.
Leo hayuko kwenye asali, yuko.
Kwenda Misri sio masiala. Watu wanamwambia bwana wajina wako Yusufu pale ndo alikwenda kwa Farao, mkewe akalazimisha hivi na hivi, mkewe Farao akakataa Nabii Yusufu nini. Unajua Nabii Yusufu alikuwa nyapala kama gereza la Keko vile. Wewe hujui wewe, lakini
Mimi sijui, mimi sikuwa sija mjini. Yusufu alikuwa kama nyapala.
Alikuwa kama nyapala gereza la Keko pale. Baadaye baadaye nini mambo akawa mazuri kuna kule, basi akapata bahati, ndoto zake zilimsaidia zile, akaja kuwa waziri wa kilimo na chakula, akamiliki magala ya pale Misri.
Ndio.
Nitatembelea baadhi ya magala kuangalia, nitakwenda kuangalia gala hili gala lile.
Nenda utatupitisha pitisha.
Kwa hiyo hata baba yake katika kuwatuma ndugu zake, bwana, nasikia vyakula kote huku njaa mpaka kwetu, nendeni Misri kule. Hawakujua kama ndugu yao Yusufu yupo kudadadeki. Yusufu akawa anawaangalia da, kuchungulia hivyo, hawa ndo wale. Baadaye akajua kabisa hawa ndo ndugu zangu, hawa wajaja na ndugu yangu mimi Benjamini hawa. Akatumia akili ya kazi bwana, akafuatwa mzee Yakobo, bwana, kule tumekutana na mtu katusamee kila kitu, mizigo tumebeba, hela hajabeba. Kwa hiyo vipi? Namtaka bwana ndugu yetu Benjamini. Haiwezekani Benjamini, haiwezekani kuna kule. Benjamini kwenda kule akamwangalia ndugu zake, kawacheki kama kawaida, akajua jinsi ya kufanya. Akawapa wajakazi wake, bwana vifaa, bwana wapeni vyakula. Kikombe kimoja cha dhahabu kikawekwa kwenye ile kwa yule mnyama ambaye ndo alikuwa na yuko Benjamini mle. Kufika mbele, bwana nyewe mmeiba, nyewe kuna kitu mmechukua, hamna hamna hamna. Kusachi bwana amekukuta kwa Benjamini, toba jamani, tumekwisha.
Imekula besela.
Huku Yusufu tumempoteza, Benjamini tena tumpoteze, itakuwaje? Baba atatuelewa kweli mzee Yakobo? Kurudi kule Yusufu akalia sana, aliwaona ndugu zake. Bana, siku nyingine nitakuendeleza.
Kwa hiyo Yusufu ndo mnaye sasa.
Wewe tatizo usome vitabu wewe.
Yusufu Kagoma ndo mnaye.
Ndo Yusufu ndo tunaye sasa, wa jina Yusufu Kagoma tu.
Mkombozi wenu.
Ndo tunaye wewe. Wanajua mataifa 12 chimbuko lake, wakina Rubeni, Manase, Naftali, wakina Yuda wale, wakina Manase na wengine wengine wote wale wote watoto wote 12 wa nabii
Bana, sasa hivi mna playmaker ambalo kwenye goals involvement amehusika kwenye goli 19 mpaka sasa. Ndio mchezaji ghali kuliko yoyote. Jean Charles Ahoua.
John Charles Ahoua MVP Republic of Cote d'Ivoire, Republic of Cote d'Ivoire bro.
Cote d'Ivoire. Most valuable player of Cote d'Ivoire.
Simba bwana tamu. Simba tamu, Simba tamu, Simba tamu, Simba tamu.
Simba?
Ubaya ubwela uko pale pale.
Masi ndio napasuka.
Kama kawaida, tuombe dua, tuombe dua.
Hamna hamna.
Bro, mechi itakuwa nyepesi. Mchezo wa mpira wa matokeo katili. Kuna kufungwa, kuna kushinda, kushinda. Target yetu kwenda kupata matokeo.
Hamna hamna.
Amna tumekosa goli mbili.
Bana, asante.